Naomba nisikilize. Kama kuongea nimeshaongea vya kutosha. Unanielewa? Toka muda nakwambia tuishie huko tuyamalize utake. Tumefika hapa lakini nakwambia ndani kwangu hatuingii. Tunaishia hapa hapa nje.
Sasa tunaishaje nje? Tumeshafika nyumbani na wewe lakini mke wangu eh?
Narudia tena. Naomba kila kitu tukiongelee hapa ili kusudi tuyamalize kabisa hapa hapa. Sihitaji maelekezo mengine baina yangu mimi na wewe.
Nisikilize mke wangu. Sawa. Tunatakiwa tuongee tuyamalize yaishe. Mimi nishakwambia kama shida ni yule. Mimi nishakwambia nitamvuruga yule mpumbavu, hana cha kufanya, hana cha kufanya hata kimoja. Kwani tusikie tukaongea yakaisha, lakini mamangu, mbona kuwa hivyo? Nyumbani tumefika sasa hivi, nataka tukae tuongee hapa. Tunampa faida nani? Tunampa faida nani hapa? Majirani wamejaa, tunataka tujaze watu hapa. Tuingie tuongee mambo yetu ndani, lakini yaishe.
Hao majirani unaozungumzia wewe, na ndo hao hao mimi ningepata matatizo makubwa ndio wangekuwa namba moja kunikimbilia mimi. Umeelewa? Hivi unakumbuka kilichotokea hospitalini? Unakumbuka nilivyokuwa nagaragara mtumbo hapa? Yaani tena bado sasa hivi niambie eti ni kitu cha yule kumwacha. Wewe uko tayari kumwacha. Na vipi kuhusiana na yeye na maisha yangu? Mimi kila nikija naomba niache kwanza, naomba niache. Yaani naomba nisikize basi.
Mke wangu sio hivyo, sio twende ndani.
B naomba nisikilize. B naomba nisikilize kitu kimoja. Unanielewa? Yaani maisha yangu mimi ni bora kuliko mapenzi yangu ya mimi na wewe. Kwa hiyo kwa usalama wangu nimeamua nikuache na maisha yako ili kusudi mimi nisiwe chanzo cha mimi kupata matatizo kupitia wewe. Babangu, una uwezo wa kwenda mkarudiana na yule mwanamke, mimi ukaniacha na maisha yangu. Kwa sababu mimi naamini yeye mpaka anafanya yote haya, furaha yake ni wewe na sio mimi. Kwa hiyo anachokifanya yote hii ili kusudi mrudishane nyie, mrudiane na mapenzi yenu. Sasa mimi naomba basi mrudie yule mwanamke, niache na maisha yangu. Umeshindwa basi baba yangu, kikubwa ajue kama mimi siko na wewe, nafsi yake ilizike.
Baby, lakini mimi nikwambieje? Mbona unakuwa hivyo? Naomba basi unielewe. Mimi nishakwambia wewe ndio niliokuchagua mimi kwenye maisha yangu. Yule simtaki na nishakwambia nitamuonyesha, nitamkomesha. Hana cha kukufanya, nielewe basi mke wangu. Haya mambo yanazungumzika, usiwe na hasira kiasi hicho mamangu. Ndio.
Unaweza ukaenda. Naamini sio kwamba labda mtandio mimi sikupendi, hapana. Nakupenda sana mwanaume wangu. Lakini kitu kinachoniumiza mimi, matukio yanavyozidi kutokea kwenye maisha yangu mimi. Kila siku mimi naingia hatarini kwa ajili ya mapenzi. Why me? Why mimi kila siku tu? Eh? Kama vile vyote kaweza kwangu kufanikiwa. Vipi kesho yangu naijua? Unataka mimi nife wazazi wangu wale hasara, si ndio? Mimi hata nikifa, wewe itakuma kwa muda mfupi. Vipi kuhusiana na ndugu zangu? Vipi kuhusiana na familia yangu? Eh? Babangu, ninaomba uniache na maisha yangu. Mtandio mimi Viki mimi, naomba uniache, naomba uende na maisha yako.
Ndio. Ndio. Ndio.
Shoga yangu afadhali hata umekuja maana hatujaonana kitambo.
Asante ndugu.
Karibu.
Shoga yangu, nimekumbuka. Naombea shoga. Hivi shoga yangu, kati ya Dr. Fashion na Dr. Mwaki, wewe unampenda nani? Maana kuna siku nimekutana na Dr. Fashion, kanieleza kila kitu kuhusiana naye ndugu yangu. Anatia huruma shoga yangu, analalamika huyo. Fanya kama unamuona.
Sasa Husna, swali gani hilo? Kwani wewe haujui kwamba mimi nampenda nani?
Sijui.
Kati ya hao wawili hakuna hata mmoja anayemhitaji. Ngoja tu nikwambie. Na afu plani zangu za kumtaka Dr. Moses zishatiki. Yaani huyo Fashion mimi kuwa naye labda tu kwa kumuonea huruma, maana nimemlia sana vijela vyake. Mimi nampenda Dr. Moses.
Wewe tena.
Na hivi ninavyozungumza tayari kashakuwa wangu mama, sijui unanielewa?
Ha! Makubwa.
Hatari shoga yangu. Niambie.
Hela shoga yangu. Kwa upande wangu mimi naona tu Fashion ndo mwanaume anayekupenda. Yaani, maana nakupambania sana ujue. Ila kwa sababu mapenzi kizungumkuti, unayempenda na ana mwingine anayemtaka.
Husna, hebu tuachane na hizo mada kwanza. Huyo Fashion atafikiriwa kwa muda wake. Sawa mama.
Yamekuwa hayo makubwa.
Amna baadaye niambie, lakini mambo mengine.
Shoga yangu ndo mzima, namshukuru Mungu. Naona vijora tena.
Vijora hivyo shoga yangu, nikaona bora nichanganye changanye Biashara nini? Si unajua sasa hivi biashara yenyewe ndio hiyo mama.
Naelewa shoga yangu, hongera. Ah, haya shoga yangu, ndugu yangu, naomba kwanza nifungue hizi nywele hizi. Unifungue ndugu yangu, nibadilishe mtindo mpya. Sasa kizamani.
Hapo mama hata usijali. Tena nikukate tu kabisa au unajikata mwenyewe?
Mambo yangu najua hamna bana, nikate.
Yeah, sawa.
Bimuzi mume wangu.
Sikia, koma. Sawa? Naomba ukome kumfuatilia mke wangu. Sawa? Wewe sio mke wangu, mimi na wewe tumeshaishana, tumeshamalizana. Mbona unaendelea kumfuatilia mpenzi wangu? Shida ni nini? Eh? Afu kumbe mwanamke mbaya sana wewe. Wewe mwanamke mbaya sana yani. Eh? Mchawi, yani mwanamke. Ndio maana kumbe nilikuacha wewe. Umesababisha nimepoteza mtoto wangu kwa mambo yako ya kichawi chawi. Sawa? Na kuomba mwanzo na mwisho, ukiendelea nitakufanya kitu kibaya wewe.
Lakini Bimuzi mume wangu,
Nani mmeo? Nani mmeo nakuuliza? Koma. Mimi sio mmeo. Shenzi kabisa.
kwani tusingemaliza tofauti zetu tu mume wangu? Kwa mimi nimekosea wapi? Mbona mimi sina kosa lote ambalo nimekukosea mume wangu?
Umalize na nani? Yaani umalize na nani? Nani mmeo? Hivi unaona unielewi eh? Yaani unataka umalize nini na nani? Kwa nini? Hivi wewe mwanamke wewe. Nimekwambia hivi sawa, kaa na uchawi wako. Na ukiendelea wewe.
Hivi huyu mwanaume anafikiri mimi ni mjinga? Anajua mimi ni mjinga? Nadhani hanijui. Yaani sitokubali mimi kuwa mwanamke mjinga katu. Lazima atarudi kwenye himaya yangu. Labda sio kamdomo. Taona.
Sofia. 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 Saa hizi saa 8 za usiku unalala sebuleni. Kwa nini?
Dokta, siwezi kupata usingizi wakati wewe hata ukurudi, na isitoshe usiku wa manane sasa. Dokta, siwezi kulala mwenyewe wakati wewe bado haujarudi, na isitoshe umechelewa sana, usiku wa manane saa hii.
Sofia, unasema huwezi kulala chumbani mwenyewe. Kwani mimi na wewe tunalala chumba kimoja? Unalala chumba chako na mimi ninalala chumba changu. Hukupaswa kulala sebuleni kama hivi. Alafu hapa hakuna neti, mbu. Eh?
Ni sawa, lakini amani yangu ukiwepo nyumbani. Ukiwa nje sina amani kabisa.
Okay, sawa. Nimerudi. Nenda kalale chumbani. Sawa? Ngoja nikaoge.
Dokta, vipi umerudi salama lakini hakuna tatizo?
Niko salama. Ila nimechoka tu. Nataka nikaoge ili na mimi nilale. Sawa. Mimi naenda kuoga.
Nimeachana na mke wangu ambaye nimeishi naye kwa miaka mingi sana kwa sababu tu alikuwa hazai. Nimeenda kutafuta mwanamke mwingine, lakini ajabu huyu naye hanitaki, na inavyoonekana amesimamia msimamo wake, hanitaki kabisa. Sasa nitafanya nini? Hapa sina cha kufanya. Lengo langu lilikuwa ni kupata mtoto, lakini hadi sasa hivi mtoto mwenyewe nimemkosa. Kwa ni heri tu nianze maisha yangu mapya. Sina namna, inabidi nianze tu upya maisha yangu.
Karibu sana Dr. Mwaki.
Asante sana Dr. Moses. Asante sana. Asante sana. Vipi lakini maisha yanaendaje hapo nyumbani?
Safi tu.
Alafu mbona kama leo uko sawa?
Sio leo tu. Tokea nimefunga hospitali yangu siko sawa. Labda nikwambie kitu kimoja Dr. Mwaki. Yale mauzauza ambayo yalikuwa yanatokea katika hospitali yangu yamehamia nyumbani. Ya. Dada wa kazi mara kwa mara huwa ananiambia kuna mapacha wawili huwa anawaona. Tena ananinyoshia na kidole, hao wapo huwaoni, lakini mimi siwaoni. Na kwa kuwa ninatambua kabisa haya mauzauza yameanzia huko kazini, sijataka kumbishia sana, pengine ni kweli anawaona. Kwa hiyo hicho kitu kinaitafuna sana akili yangu.
Pole sana Dr. Moses.
Siwezi kupoa mpaka ile tatizo litakapoisha.
Alafu nataka nikwambie kitu. Ili jambo usilichukulie kwa wepesi. Inatakiwa uchukue hatua za haraka sana.
Unafikiri ni hatua gani ambayo naweza nikachukua ikasaidia? Tayari Nesi Sabla alinipeleka kwa wataalamu, Dr. Fasheni alinipeleka kwa mtaalamu wake, na kila mtaalamu anaongea mambo yake. Ili tatizo ni kubwa, na mimi kilichonishinda kurudi kijijini kwamba tatizo linaweza likaisha, siwezi kurudi kule. Nitafute tu namna nyingine ya kulitatua hili tatizo.
Umenielewa? Nataka nikwambie jambo. Ndio maana nasema hili jambo usichukulie kwa wepesi. Unaona? Kitu ambacho natakiwa kukijua Dr. Moses ni kwamba pamoja na kwamba umesema umeshawahi kwenda kwa wataalamu tofauti tofauti, mimi nataka kushauri jambo. Hawa wataalamu wametofautiana uwezo. Kila mtu ana uwezo wa kwake. Na kama leo utakapo tayari, mimi nataka nikulete kwa mtaalamu ambaye namfahamu mimi. Yule ninaamini ili tatizo anaweza kulitatua. Ninamwamini sana. Yaani mimi kanisaidia kwenye mambo mengi sana. Na leo hili ndio ambalo limenileta hapa nyumbani kwako. Unajua kwa nini? Dr. Moses, unatakiwa ujue kwamba tangia tumeacha kwenda kazini mambo yamebadilika. Mambo yamekuwa ni magumu sana. Mbona mimi ambavyo nimebadilika? Angalia mpaka saizi nashindwa hata kunyoa ndevu. Mambo ni magumu Dr. Moses. Kwa hiyo tukiendelea kukaa kimya mambo yanazidi kuwa magumu. Na unatakiwa utambue kwamba sisi tunaishi kwa kukutegemea wewe. Kwa hiyo mimi nimeshindwa kuvumilia. Nataka tuambatane bega kwa bega tuweze kutatua hili tatizo. Na hatua ya kwanza ambayo tunatakiwa kuifanya, mimi nataka nikupeleke kwa huyo mtaalamu. Nina uhakika hili tatizo atatatua. Kinachotakiwa kufanya ni wewe kuwa tayari tu basi.
Dr. Mwaki, nadhani unafahamu fika mtu aking'atwa na nyoka, hata jani likimgusa hushtuka akihisi ni yule nyoka aliyemgonga. Hivyo basi, ndugu zangu wamenipeleka kwa wataalamu kama unavyozungumza wewe, lakini tatizo halijatatulika. Labda mimi nikupe last chance, twende kama kujaribu kwa huyo mtu. Ikishindikana kwa huyu, usiniambie kuhusu wataalamu, liwalo na liwe.
Sawa, Hicho kitu ambacho nilikuwa nataka nisikie kutoka kwako. Mimi nimefurahi kusikia hivyo. Ehe, na ndio maana nimekwambia hivi, wataalamu wanatofautiana uwezo. Achana na wale wanakwambia si rudi kijijini, si nini. Rudi kijijini wapi? Wameshindwa. Mimi na mtu ambaye ninamwamini bwana.
Okay, kwa sasa tumsubiri yule dada ambaye nilimsaidia hospitali. Kaenda sijui magengeni hapo. Kuna vitu kaenda kununua. Akirudi sisi tuondoke.
Ah, kuna chochote kitu eti?
Yeah, last chance.
Afadhali. Hapo ndio kuondoa na roho.
Usifungue chakula. Sina hamu ya kula. Kinachozunguka kwenye akili yangu ni namna ya kutatua haya matatizo ambayo naona imekuwa tishio zaidi. Sina amani nyumbani wala kazini. Najua unapika chakula kitamu sana, lakini kwa sasa moyo umefunga. Nashukuru.
Dokta, dokta, samahani, lakini unapaswa kula. Unajua matatizo uliokuwa nayo na kula ni vitu viwili tofauti. Unapaswa kula ili afya yako iwe sawa sawa.
Ah, sawa. Unapokiruhusu chakula kipite, unaweza ukatapika, na najiepusha na hilo. Baada ya moyo wangu kufunga kula, imebidi kwa leo nigairishe kula.
Nisikilize dokta, kama ungekuwa peke yako humu ndani ungeweza kufanya hivyo, lakini upo na mimi ambaye nimekupikia chakula kitamu kizuri, na pia unapaswa kula.
Sawa, nimekuelewa. Naomba nikuulize jambo moja. Ni kama wiki ya 7 sasa uko kwenye nyumba yangu, na hata siku moja hujawahi kuniomba ruhusa aidha ya kutoka kukutana na marafiki, kwa sababu uliniambia ulipokuwa unaishi sio mbali na hapa. Ina maana tayari kuna watu mmeshazoeana mtaani, lakini hata siku moja hujaniomba ruhusa kwenda hata kwa mchumba, eh? Au huwa unamleta kipindi mimi nimeondoka?
Hapana, nakuheshimu sana na naiheshimu sana hii nyumba. Siwezi kufanya kitu kama hiko. Isitoshe, haina maana mimi kuwa na rafiki nje.
Okay, anyway, twende tukale, maana unaonyesha kujali sana. Nimependa ukarimu wako na jinsi unavyonijali. Na nikuambie kitu kimoja, tokea umekuja kwenye nyumba yangu nimesahau hata swala la kutafuta mdada wa kazi. Nafurahia uwepo wako. Kwa ajili ya kuidumisha furaha yako, twende tukale.
Na mimi nikuombe kitu, kwa kuwa mimi niko katika hii nyumba yako, futa kabisa wazo la kuleta mfanyakazi. Nitafanya kila kitu.
Wow.
Twende. Inabidi ule.
Toba!
Sisi hatuna shida na wewe, tuna shida na Dr. Moses. Hivyo basi mwambie arudi kwao kijijini haraka, na kama atashindwa kufanya hivyo, hamtoishi kwa amani katika hii nyumba.
Oh, oh, na, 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 na. Yeah. Changamoto nyingi zanielemea, sijui wapi pa kuegemea, maana sio shwari, hii hali siyo hali. Ama kisa kazi yangu inayopelekea lawama zote mikuzipokea, maana sio shwari, sijui wapi nitapata fadhali. La matatizo kila kukicha, mara kwa mara matukio ya kutisha, nachanganyikiwa, nachanganyikiwa. Ama kuna mali ambapo nimekosea, naona kama adhabu mimi ndo napewa, nachanganyikiwa, nachanganyikiwa. Dr. Moses, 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 Dr. Moses.